Nzuri.
Nimetoka nyumbani nimeambiwa umekuja kazini, kwa hiyo ndio nimekuja hapa kukuhoji. Vipi mama?
Nilikanyaga. Salama.
Nasikia sijui Pateni kakupeleka sijui kituoni, sijui kakupigia simu kakukanya, mambo mengi mengi, mtueleze kwanza ilikuwaje?
Mi kusema kweli nilifanya hivyo kwa sababu tu nilimpenda Pateni kama mwanangu, lakini kitu nachoomba na kusema kweli kabisa, watazamaji, yani mnisamee, sikuwa eti yani nilichokifanya kusema mimi Pateni ni mtoto wangu ilitokea tu ilitokea kwa sababu ukiangalia hata kuna wengine mtazamaji, hata we mwenyewe unaona nyinyi mtu kabisa anasema mtu amekufa kweli, ile ni haki kusema mtu amekufa eh? Si ujitangaze mwenyewe, mimi nimekufa, ujiweke kwenye akaunti yako.
Sawa.
Watu wanajitangaza fulani amekufa na mtu hajafa, lakini hao hawapelekwi mahakamani. Mimi ndo napigiwa simu, Pateni nisamee Pateni, nisamee sana, lakini nakupenda uwe kama mwanangu.
Dogo Pateni, kama ulivyosikia, bi mkubwa anakulilia wewe huyo. Bi mkubwa analia kwa ajili yako. Fanya kitu hapo dogo Pateni.
Nakupenda. Na alafu nilikuwa nasema fanya juu chini, Zuchu awe mkaza mwanangu, sababu Konde nani huyu mwingine anaitwaje huyo Simba yeye malaya Simba.
Eh, tena.
Nataka kukwambia Dogo Pateni mwanangu, mimi nakupenda kama mwanangu, lakini fanya juu chini, kuwa na Zuchu, fanya umpate mwanamke wako, kwa sababu Zuchu hana skendo ya wanaume. Lakini huyo Simba huyo anamtesa sana mwenzake, na wewe mchukue Zuchu upate shuga mami, yani upate jimama, uendelee haraka. Ukipata jimama na ana nyota huyo, hilo tu mimi nakuachia. Ndio hivyo. Mtangazaji, mwambie anisamehe.